Wakati unaendelea kujiuliza utaendelea kuishije, lakini kuna wakati Mungu anakupambania, utaishi tu. Sasa mzigo wetu unaanza hapa. Huyu mzee anaitwa Mzee Albert, yuko na mtoto wake Divana, wanakuja kuanza maisha mapya huku kijijini. Huyu mzee alikuwa tajiri ile mbaya. Sasa mwisho wa siku anaamua kufunga safari kuja kuishi huku kijijini, yeye na mtoto wake. Hapa alipo amefiwa na mke wake kwa sababu tu ya ugonjwa. Sasa huyu mke wake ameweza kupata ajali huko na anaishi na mtoto wake. Huyu mtoto wake anaitwa Divana. Mwisho wa siku Divana akawa anasumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya damu, na mzee inampelekea kuuza mali zake zote ili tu amtibu mtoto. Sasa Divana akamwambia, baba unaangalia nini? Baba machozi akawa anamtoka pale. Baba anamwangalia mke wake marehemu. Ndio, namwangalia mama yako, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Aya baba, ningependa uende kupumzika. Usijali, ngoja nikapumzike kidogo nje nikapunge upepo. Sawa baba, nenda tu. Mzee Albert anampenda sana mtoto wake, yuko tayari tu kufanya kitu chochote kile imradi mtoto wake apone, kwa sababu ugonjwa unamtesa takriban miaka 2 sasa. Baba, acha kuhuzunika, kapumzike. Ah, wewe ndio nenda kapumzike bwana. Mimi niko hapa ninakumbuka zangu tu mambo ya nyuma. Sasa huyu mzee Albert alikuwaga na rafiki yake mmoja anaitwa Obi. Obi ni mfanyabiashara, yani sasa anakuja hapa kumwambia kila kitu. Obi anamwambia, vipi huko mjini? Nasikia una magari nini, biashara zinaendaje? Afadhali hata ningekuwa na biashara. Sasa hivi niko na mtoto wangu tu ndo anaosumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya damu. Sasa mzigo unatutupa kwa Divana huku. Divana yeye huaga ana noti, kila kitu anachokifanya huwa anakiandika kwenye notibuku yake. Kwa hiyo ni wale watoto ambao yani hawanaga marafiki, kwa sababu ugonjwa wake unampelekea mpaka anakosa marafiki. Hataki kabisa kujihusisha na masuala ya marafiki, maana anajua tu atamuumiza.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa huku Obi akamwambia, pole sana ndugu yangu, kwa hiyo huko mjini ndo majanga amekukuta hadi shemeji amekufa? Ndio, yani hapa nilipo sina hata simu. Basi Obi akamwambia, sawa, mimi nakupatia hii simu na nitakupatia pesa kadhaa ambazo utaenda kusaidia kuendesha kwenye familia yako, sawa. Jamaa anapiga goti hapa. Basi mwisho siku akamwambia usipige goti. Sasa mzigo unatudondosha upande wa pili huku, tunakutana na watoto wawili, kuna Lecho na Rafaeli. Wanamwamsha anti yao. Anti Naomi, amka basi, tunataka twende shuleni. Sasa wakiwa wanamwamsha pale wameondoka, anti yao anaamka. Huyu Naomi kuna kitu ambacho kipo katikati ya maisha yake. Haya, tutajua tu. Huku nako akasema, anti, sijui kwa nini, yani amebadilika tangia tu mjomba amefariki, sasa hivi amebadilika kwa kweli hata simuelewi. Sasa Naomi akawa anaitazama picha pale ukutani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakificha hapa kuhusu watoto wake asikijue. Ni kwa nini? Tutajua tu kama nilivyokuambia. Naomi anamchukia sana mume wake ingawa amefariki. Huku kwa mzee Albert amekimbia moja kwa moja kwa mtoto wake Divana. Divana, I say, Divana amelala muda mrefu. Divana, amka basi. Divana, Divana anaamka pale. Baba, kuna shida gani? Umenishtua bwana. Muda mwingi nagonga mlango ufungui. Ah, baba, kila kitu kiko sawa. Haya bwana, sawa. Nimeweza kupewa simu hii hapa, nitakuwa naitumia. Baba, kwa hiyo sasa hivi una smartphone? Unaambiwa mzee ana miezi 9 hajaimiliki smartphone. Ndio hivyo, na nimepewa hapa pesa kidogo, kesho nitakupeleka shuleni. Wakawa wanapata chakula cha usiku pamoja hapa. Baba, nashukuru sana kwa kunipambania. Hakika Mungu akujalie na kuzidishie maisha. Kula bwana, acha kuongea. Sasa leo anakuja kucheki afya ya Divana. Hapa daktari akasema, tafadhali, huu ugonjwa bado hujaanza kuonekana, lakini ni ugonjwa hatari sana. Awe anakula kwa wakati na asifanye kazi ngumu hata siku moja. Umenielewa mzee? Mzee akasema, sawa, nimekuelewa daktari, inabidi nifanye hivyo kwa ajili ya kumlinda mtoto wangu. Basi hapo naambiwa kwamba wakawa wanajichenga hapo. Bye daktari, bye. Wamekuja kunyumbani. Sasa sikia, kesho nakupeleka shuleni sawa, ili uendeleze masomo yako. Baba, lakini utaweza kunilipia ada? Baba akasema ndiyo, kuna kazi nimepata kule, kwa hiyo nitaweza kukulipia. Uanze hata tuition mtoto wangu. Basi unaambiwa kwamba huyu mzee ni kwamba alisimamisha masomo ya mtoto wake ili tu mambo yaendelee kwenda ya maisha mengine. Leo hii hapa basi Divana ameanza skonga hapa. Basi wanafunzi wenzake wakana mshangaa tu kwamba mgeni vipi, hana lolote lile. Sasa hii tuition ndio ambayo yuko Rafaeli na Lecho. Sasa mwalimu wa maths akasema, mimi natafuta X, anayeweza kutafuta X, hakuna mwanafunzi aliyenyosha. Aya, We mwanafunzi mgeni, hebu njoo tuone. Jamani, anakuja kujaribu, najua hana uwezo wowote ule, maana ndo leo anafika kwenye darasa langu. Jamani, anaweza? Hawezi. Yani kanajipendekeza kadada au kanataka toke na mabwana zetu. Basi mwalimu akasema, jamani, mpigeni makofi, ameweza kutafuta X na wanafunzi wote hapa mmeshindwa, ila nyie mnajua tu kutafuta namba za mabwana. Basi muda huo kipindi kikaa kimeisha, wanafunzi wakachukia kinoma. Hapa Rafael akamfuata, vipi umewezaje kutafuta X? Sasa muda huo anakuja hapa Lecho akamwambia, sikia, umekisahau kitabu. Alafu sikia kakangu, nakujua unapenda sana kutoka na vitoto ambavyo ni vigeni. Ah, we dada sawa bwana, tutakutana nyumbani, najua unanitania tu. Usiondoke kwanza, samani. Kwani wewe unaishi wapi? Eti niambie unakoishi. Unaishi kule kwa maskini I say. Sasa Lecho ana tabia ya kuongea ile kinoma. Baada hapo bidada anarudi zake huku nyumbani kama kawaida yake, akawa na noti pale kuwa amepata leo rafiki mpya anaitwa Lecho, ila ni mwongeaji vibaya mno. Akawa anacheka tu pale. Leo asubuhi basi kama kawaida yuko anasafisha buibui, kwa sababu hii nyumba mzee Albert alikuwa anakaa muda mrefu uliopita, kwa hiyo kuna mabuibui kibao. Akawa anasafisha hapo, lakini akawa anakohoa hapo. Ile kukohoa kama amekohoa damu. Mzee Albert anafika hapa, nikwambieje kufanya kazi? Wewe daktari amekwambiaje? Baba, nasafisha tu hapa, si unajua nyumba yenyewe hii sielewi. Mzee akamwambia siku nyingine usifanye kazi kama hizi, utulie sawa. Basi wakati amelala hapa, mkononi tunaona damu. I say, mwisho wa siku unaambiwa kwamba bidada ni anaumwa yani vibaya mno, na hapa alipo akana mtazama tu mama yake. Sasa upande wa pili huku tunakutana mzee Albert yuko kazini. Haya, leo wanatoka shuleni wanarudi. Basi bidada akamwambia, sikia, mimi nataka kwenda. Ah, sawa, mimi nimeshakaribia. Haya bye. Haya bye. Sasa wakati anaondoka Divana, kuna kitu ambacho kikaa kipo kichwani mwake, ni kama ana kizunguzungu hivi. Basi anaenda kumdaka pale Lecho. Huku kwa mzee, mzee naye anaachishwa kazi kwa sababu muda wote amekaa tu. Simu inaita huku kwa anti yake Naomi. Anti uko wapi? I say anti, naomba uje unisaidie huku. Akakata simu, akapigiwa tena. Bwana akakata tena simu. Sasa huyu anti ni nesi, lakini alishachaga hiyo kazi kitambo. Ikabidi aje hapa Naomi. Sasa kaa anaangalia atakuwa yuko wapi, maana simu amepigiwa, location ndio hii hapa. Sasa haelewi yuko wapi. Amebeba box lake la first aid, akiangalia kulia na kushoto, anaona tu watoto. Sasa mwisho wa siku akapiga simu akamuona. Sasa akamefika hapa. Hey, hey, Lecho. Lecho akasema hivi amekufa? Akasema hajafa, tumpeleke hospitalini. Basi bwana, unaambiwa kwamba akapelekwa hospitalini Divana, lakini huyu mama akawa na huruma ise. Anaendeleaje? Anaendelea vizuri, ngoja tumsubiri baba yake. Muda huo mzee Albert anafika. Vipi Divana, kuna nini ambacho kimekukuta hapa? Ah, mzee sijui nini kimemkuta, hata mimi sijui. Ngoja tumsikilize daktari. Divana, amka basi. Mbona Divana haamki tena? Divana anakuja daktari hapa akasema, samani, mtoto amepumzika. Amepumzika? Ndiyo, kwa acha kumsumbua. Ndiyo mzee Albert, acha kumsumbua. Muda huo daktari akageuka. Sasa sikia, hakikisha unaenda kutafuta pesa ambazo zitatusababisha sisi tumfanyie operation, sawa? Mzee akasema mbona sina pesa kwa sasa? Mzee sikia, ukikosa hiyo pesa mtoto wako anaweza kafariki na hela 2,000. Kwa katutafutie hapo mzee, ili tuendelee na huduma kama kawaida, sawa? Mzee maskini ya Mungu ana hata 100 hapo. Kwa hiyo mzee hata kibarua kimeisha. Mzee akaenda kwa rafiki yake akakopa, rafiki yake akasema labda mwezi ujao. Sasa wakati huku Naomi anataka kuondoka mida ya usiku, akawa anaitwa hapo, ili anamshika mkono, akatokea kumuelewa hapa huyu bidada Divana. Unaambiwa kwamba wakatokea tu damu kuelewana. Huku mzee anawaza atapata wapi pesa kwa sasa na 2,000 na zinahitajika asubuhi mapema, hana pesa. Akawa anawaza hivi nitazikuta wapi? Maskini ya Mungu hana kwa kukopa. Sasa hapa akafikiria kutafuta dalali auze nyumba. Muda huu simu yake inaita, ni daktari. Alo daktari. Daktari akasema tafadhali unahitajika kesho kwa ajili ya kusaini mtoto afanyiwe operation. Ah, pesa vipi? Pesa sijapata. Akaambiwa kuwa kila kitu kimelipiwa, ni wewe tu kuja kutia saini. Mzee akashtuka. Nani atakuwa amenilipia na ile 2,000 hizo? Anataka nini kutoka kwangu eh? Au kuna kitu anataka? Basi daktari akasema usiongee sana, njoo. Ili anafika asubuhi yake hapa anaambiwa kuwa huyo dada aliyemsaidia ndo aliyemlipia kila kitu. Ndio, huyo ndo amekulipia, kwa hiyo amelipia kila kitu. Mbona sielewi imekuwaje? Daktari akasema we saini tu hapo mtoto wako afanyiwe operation, sawa? Basi akashtuka pale mzee. He, Vipi? Hebu saini hapo. Ndio, ila hakikisha mtoto anaporudi nyumbani anakula dawa na asifanye kazi ngumu, sawa? Sijui umenielewa wewe mzee Albert. Mzee Albert akana shangaa tu pale. Akasema sawa, nimekuelewa. Unaambiwa kwamba basi daktari hapa akampa maelekezo mengi ya kutosha ambayo yatamsaidia mzee Albert ili mtoto wake aendelee kurecovered. Kwa hiyo mzee akakubali tu akasema sawa, mimi niko tayari, kila kitu kiwe sawa. Unaambiwa hapa sasa mwisho wa siku huyu mama akamwambia kwa inatakiwa uende tu maana tayari kila kitu. Mzee anakuja kumshukuru hapa. I say dada, nakushukuru sana nesi. Yaani umetoka hospitalini wiki nzima na unakuja huku nyumbani. Nini ambacho nakitaka nikulipe? Pale Naomi amekaa kimya tu. Mwisho wa siku Naomi akasema mzee, sitaki unilipe chochote kile. Mzee akamwambia basi haina shida, nashukuru kwa wema wako, Mungu akubariki. Yaani nilikuwa nawaza nitapata wapi pesa, lakini mwisho wa siku Mungu amenionyesha kuwa wewe ndiye msaada kwangu. Kwa hiyo pale ulipochota Mungu akakuongezee. Mzee akamtoa shukrani za kutosha pale. Mwisho wa siku bidada anajichenga hapo. Sasa mzee akawa anawaza, aisee Mungu nakushukuru sana. Maana mzee hapo alikuwa anatamia aisee. Da, noma sana. Unaambiwa Mungu hajai muacha mtu wake hata siku moja. Huku nyumbani na hao watoto wanamsubiri anti yao mpaka sasa hajarudi. Vipi? Ulisema kuwa yule mgeni mwanafunzi alidondoka? Lecho akasema ndio. Rafael, mbona umekuwa na maswali mengi sana? Au kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na yule mwanafunzi mgeni? Rafael akasema hapana, ni mwanafunzi mwenzetu mgeni, lazima nimjulie hali. Muda huo mlango unagongwa. Alikuwa ni anti yao Naomi amefika. Anti, vipi, anaendeleaje mgonjwa? Anti akamwambia kuwa kwa sasa anaendelea vizuri, kwa hiyo inatakiwa tu nirudishe kalamangu Mungu alionipa, kwa hiyo nitaenda kumuuguza. Anti, kweli Mungu akusaidie. Basi unaambiwa huyu anti alishachaga kuuguza huko wagonjwa kwa sababu kuna kitu kilimtokea katika maisha yake. Upande wa Albert huko akamwambia sikia, sasa hivi umepona, sawa, hizo damu ni kawaida tu. Basi Divana analia balaa kwa sababu anaona kabisa amekuwa mzigo kwa baba yake, anatamani hata mfuate mama yake. Mzee akamwambia sikiliza, mimi babako nitakupambania baba, lakini naona kama mimi nimekuwa mzigo kwako, yani hapa sielewi baba, tafadhali hebu naomba acha kunipambania kabisa. Mtoto wangu, nimeahidi kabisa mbele ya kaburi la mamako na nakwambia hivi, yani wewe ni mtoto wangu pekee, sitokuacha nikiwa hai. Mzee Albert anampambania mtoto wake hivyo ili tu apone na ugonjwa wa saratani ya damu. Sasa anamfuata hapa ndugu yake Obi. Obi, tafadhali naomba nisaidie, sina hata kazi. Muda huo Obi akapiga simu sehemu moja hivi ya kampuni. Basi mzee Albert wakati anatoka akapigiwa simu hapa kuwa amepata kibarua cha kuendesha gari la kampuni fulani hivi. Basi mzee akasema nikamshukuru kwanza kama nimepigiwa hapa. Basi mzee anaenda kumshukuru kule na anarudi nyumbani. Huku nyumbani kwa mtoto wake sasa Divana akawa amelala hapa, anakuta mzee anaimba tu nyimbo hapo tupambio. Ametenda miujiza, ametenda, ametenda. Mzee, mbona unaimba sana? Kuna nini? Mzee akasema sasa hivi yani nakwambia anaenda kulipwa 600,000, nimepata kazi fulani hivi ya kuendesha magari, kwa hiyo niko vizuri, kwa hiyo mwanangu nitakupambania. Divana anacheka tu kwa sababu mzee alikuwa na kazi kwa sasa. Baba, mimi nazidi kukuombea kwa Mungu, Mungu azidi kukutendea miujiza. Baba ubarikiwe baba. Sifa tu pale kwa mzee, maana mzee amepata kazi kwa sasa. Basi tunaambiwa kwamba mzee akasema sawa, yote na yote ni kumshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu mimi nisingepata hiyo kazi. Kwa hiyo sasa hivi mambo yatakuwa sawa, lakini mtoto wangu usijikatie tamaa mwenyewe, sawa? Jipambanie, sawa? Sasa asubuhi mapema hii mzee anaamka, mara mlango unagongwa, anakuja kufungua, oya, alikuwa ni Naomi pamoja na Lecho. Lecho akauliza mzee, yuko wapi Divana? Akasema Divana yuko chumbani kwake kule. Basi anakimbia pale. Hapa mzee Albert akamkaribisha vizuri, akamwambia madam, asante sana. Madam akasema usijali, mimi nilikuwaga ni nesi hapo zamani. Mzee Albert akasema sawa. Huku nako tunamwona Divana yuko anaongea na rafiki yake. Muda huu anti hapa akanaongea na mzee hapa. Akana amuuliza uliza maswali kadhaa hivi. Ikabidi aje amuone hapa bidada anaendeleaje. Vipi unaendeleaje? Bidada akasema mimi naendelea vizuri tu. Nashukuru sana Aunt Naomi. Basi unaambiwa huku mzee akawa na yeye pia anamuomba sana Mungu mtoto wake apone. Lakini hapa mtoto akasema jamani, mimi kila kitu kitakuwa sawa. Huku kwa mzee simu inaita na anahitajika kazini. Akasema kuwa baada ya dakika 30 nitatimba hapo. Unaambiwa mzee tayari ameshapata kazi.
Na hapa Naomi anaambiwa, jamani, mimi naenda mara moja kazini kwa mara ya kwanza, sawa mtoto wangu, naomba ubaki na Auntie Naomi. Naomi, samahani, tutaonana baadaye. Kweli bwana mzee amerudi kutoka kazini na akasema kuna nini ambacho kinaendelea? Na Naomi akasema kila kitu kiko sawa, pole na kazi. Mzee Albert akasema lakini hujarudi kabisa nyumbani kwako? Naomi akasema sasa hivi nitakuwa naishi hapa hapa. Oya, unaambiwa watoto kwa siku ya leo wakaweza kutoka ise. Wamekuja sehemu moja hivi ya mlimani. Oya, huku ni kama vile Mwanza, mawe kibao. Wamempeleka huku juu mradi tu afurahi kwa sababu alikuwa na marafiki. Divana kwa mara ya kwanza anatoka na marafiki aise. Kwa siku ya leo ilikuwa ni kama siku ya dhahabu kwake. Cheki milima ilivyo, ni kama Mwanza hivi. Unaambiwa walienjoy siku ya leo, nyimbo nyingi. Oya, hapa ndipo ambapo alishutia ile picha Saladini. Muda huo Auntie Naomi akawa anawaita, akamwambia sikia, ni muda wa kunywa dawa huu. Sasa leo usiku hii mzee yuko na mtoto wake, mtoto wake sasa hivi ameanza kupona. Akamwambia mtoto wangu sasa hivi unapona eh? Mara mtoto akawa amezima pale. Mzee Albert akamwambia sikia, utapona tu sawa. Hali ikawa mbaya, mtoto akazimia. Mzee Albert akajua tayari amekata moto huyo mtoto. Oya, alianza kudondosha machozi hapo. Anamkimbiza hospitalini. Daktari akasema sasa hivi ugonjwa wake huu umekuwa ni noma. Yaani umefika kipimo, yani sijui kama mbinu za madaktari zinaweza zikafanikisha. Basi unaambiwa mzee Albert alisikitika sana kupokea hizo taarifa. Yaani mpaka daktari amemkatia mgonjwa tamaa, basi ujue atakayeweza kumuokoa tu ni Mungu. Hakuna tena mtu mwingine zaidi ya Mungu. Sasa mzee anakuja kumuona mtoto wake. Oya, anasema miaka miwili ugonjwa umemsumbua, afu leo tena ndo amefariki au mbona sielewi. Lakini mwisho wa siku mzee kumbe alikuwa amemnunulia huyu dada zawadi. Hii zawadi ilikuwa ni saa. Basi Naomi akaipokea pale. Mzee akasema tafadhali ipokee hii saa, maana ndo ilikuwa zawadi yangu niyo kununulia. Naomi akasema asante sana mzee wangu. Sasa mzee Albert akatamani huyu dada awe mpenzi wake, lakini dada akasema kwa sasa ninaugulia na maumivu, mume wangu alifariki. Naomi akamwambia sikia, utapona tu. Divana akawa ameshtuka hapo. Divana akasema lakini hapa mimi najisikia kuwa baridi baridi, alafu naona mawingu mawingu. Oya, hizi ni dalili za mtu anayefariki aisee. Oya, sasa Naomi ni nesi akagundua kuwa anakata moto, akamwita Divana, Divana, mpaka mzee anakuja hapa. Nini hapo? Mzee anaangalia, anaona kabisa mtoto wake anakata moto aisee mbele ya macho yake. Baada ya kugundua kuwa mtoto wake amekata moto, yani amefariki, basi mzee akaamua kuondoka zake. Mzee yani nakwambia ana huzuni vibaya mno. Mzee Albert aliuza magari, aliuza nyumba, viwanja, kila kitu cha thamani kwa ajili yake ili tu mtoto apone. Mwisho wa siku mtoto anafariki. Sasa hizi ni kumbukumbu zake, akawa anamkumbuka mtoto wake hapa jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Basi unaambiwa kwamba hizi kumbukumbu zinamfanya mpaka yani mapigo ya moyo yaende kwa kasi. Yuko barabarani akadondoka, kuna mwana akamdaka. Baada ya mwaka mmoja tunatupwa hapa. Mzee akawa anatazama picha yake ya harusi. Basi hii nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye na mtoto wake na mke wake, basi akaiangalia tu picha ya mtoto wake pale, akaamua kuifunga. Na sasa hivi mzee anandinga, ana maisha mazuri tu. Kwa hiyo anaenda zake mjini, na mbele hapo kuna rozari ya msalaba. Mwisho wa siku pembeni, oya, nyuma tunamuona Divana. Sasa kumbe Divana bwana aliweza kupona ise. Oya, andika Mungu ni mkubwa hapo chini kwenye comment. Unaambiwa mzee yani sasa hivi ana stress tena, mtoto wake amepona, japo mke wake ndo hivyo. Mungu ailaze roho mahali pema peponi, amina. Sasa upande wa huyu dada Naomi, naye aliweza kupata kazi, aliweza kurudi kwenye kazi yake. Na aliacha kazi kwa sababu alimpoteza mume wake, alishindwa kumuokoa. Kwa hiyo ndio maana aliacha kazi ya unesi. Oya, sasa huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Oya, niandike kupitia comment hapo. Unaionaje hii filamu? Tera story wako unaitwa DJ Panado Zena Kungata Zena Ngata. Yeah. E bwana, sasa kama unataka kutangaza biashara na EFLIXMOVIE RECAP, basi hii ni nafasi yako sasa. Unaweza kututafuta kupitia namba 07 54 21 11 52. Tutafute kupitia WhatsApp. E bwana, nikutakie tu weekend njema na tukutane next recap. Bye.